Asante Bomet oye! Hapa ni Bomet. Asanteni, tumefurahi. Chamgei Misi, mimi ni Kalonzo, tumetoka mbali na Wakipsigis. Hata nilikuwa na ndugu yangu the late Kones, alikuwa rafiki yetu. Hata alipoaga dunia, Mama Beatrice Kones alikuwa assistant minister yangu. Mnakumbuka huyo mama? Nakumbukeni wote wote, hata huyu waziri wa Ruto anaitwa Davis Chirchir, nimewahi kwenda kwake nyumbani. In 2007 alikuwa campaign manager yangu, lakini sasa ameenda upande ule, haidhuru kile ambacho tunasema, na yeye ndiye anahusika na barabara. Juzi Ruto akasema huyu Kalonzo ni bure, hana akili, nitaenda kumwekea lami nyumbani kwake. Yeye kabla aende Sekuru akaweke lami, si aweke ya Kipsigis? Wangapi anasema aweke lami ya Kipsigis kwanza? Harambee! Harambee! Kumbukeni, kumbukeni, naona Riggy G ameweka moto kidogo. Kumbukeni ndugu Riggy G, ngoja jamaa nisikilize bwana. Wewe, asante. Ngoja sasa sikilize Kalonzo. Tumetoka mbali na wajamii wa Kipsigis. Hata wakati mwingine sasa natangaza ili wa Kipsigis waache kuambiwa ni wengi for nothing. Ati nyinyi mnapenda mtu mnampendea bure tu Chemabuch. Si namna hiyo? Tutaenda sasa, tutaenda Kapkatet tufanye mkutano wa Kipsigis, waamue kwamba atakuwa pamoja na Wakenya wenzao. Mimi na dada yangu Sally Kosgei ambaye tulifanya kazi wakati wa Mzee Moi. Yeye alianzisha wakati alikuwa waziri wa elimu. Ninamshukuru sana hapa Bomet alianzisha nao wote za National Polytechnic. Hiyo hiyo Sally aliweka ingine huko Sekuru. Tumpigie Mama Sally makofi kwa sababu huyo alionyesha uzalendo wa kuwa pamoja na watu wengine. Kwa hivyo Wakipsigis, jueni kwamba sisi tuko pamoja na nyinyi. Kumbukeni historia ya Wakamba na Wakipsigis. Mnakumbuka? Hata kanisani tulikuwa zote AIC. Ni kweli si kweli? Alikuwa Bishop Birech, akitoka kuwa Bishop Birech anakuwa Bishop upande ule mwingine Ukambani, sasa ni Mulwa, mwingine alikuwa wakati ule mwingine. Hata kanisani wakati mmoja tulienda na Mzee Moi nchi ya Eritrea, tukaangalia ndugu Riggy G, tukaangalia, I don't know why President Isaias alitupeleka kwa makaburi. Tukaona hapa Kipngetich alizikwa hapa wakati wa vita vya dunia ya pili, hapa Mutua. Tukaona hata kukufa Wakalenjin na Wakamba tulikuwa tunakufa pamoja. Huyo Ruto ndiye ameleta utengamano. Wangapi sema tutakubaliana tukae vile tulivyokuwa na jamii yote ya Wakenya. Kwa hivyo msidanganywe, msidanganywe. Dunia imeamua vile Riggy G amesema, majani chai bei yenu imezorota kwa sababu William Ruto ameenda akaingilia kundi inaitwa Janjaweed ambayo inashtakiwa kwa makosa ya uuaji wa dunia nzima. Ni Waarabu ambao wanakuwa kwa juu ya farasi na kuua wananchi wa kawaida. Kwa sababu hiyo kuingilia mambo ya Sudan, mtu serikali ya Khartoum wakasema majani chai ya Kenya hatutanunua. Ndio naona bei inazorota. Kwa hivyo mimi nimekuwa hapa, hata nilikuwa kwa Mheshimiwa Mwaga, alikuwa anasema pesa mashinani. Wangapi wakumbuka Isaac Ruto? Alikuwa anasema hivi. Sasa wale watu wa, because my brother Isaac Ruto ni kama amesalimu amri, watu wote wa pesa mashinani waingie Wiper. Nikisema Wiper niambie komboa Kenya. Wiper. Wangapi wako tayari kukomboa Kenya? Kenya haiwezi kuwa ni ya Ruto na Sudi na mwingine anaitwa ambaye hata anaitwa Faruk, majina hayo. Kwa hivyo Kenya ni yetu sisi zote. Mkituona msee, sisi ni wazee, tunataka kushikanisha Kenya iwe kitu kimoja. Vile wakimbiaji wanaokimbia mbio za Kila mahali cross country, champions wa dunia yote wa Kenya ni jamii wa Kalenjin, and we want to celebrate them. Huo msimamo ambao ni umeonyesha wazi vile mzee Moi na sisi, na hata nimeanza kuelewa, rafiki yangu Gideon Moi aliitwa na Ruto, akaenda akaambiwa, hey, usikimbie, wacha kiti ya Baringo, ati nitakuweka kwa serikali. Mumesikia Gideon Moi kwa serikali ya Ruto? Kwa hivyo hii mambo ya udanganyifu kila wakati, kila wakati, ndio sisi tunakataa, na sisi tutaungana. Sasa naenda kwa Wakisii, mtaona vile tutashikamana, na anatungojea pale Fred Matiang'i, tulikuwa na Martha Karua, tuko na huyu ndugu Riggy G, mnaona ndugu Eugene Wamalwa. Mshikamano ili Ruto awe one term, hawezi kuiba kura, na hakikishieni Ruto hatakuwa president second term. Na hatuna ubaya na yeye, hatuna ubaya na Ruto kibinafsi. Ubaya ni sera ambazo zimeumiza Wakenya. Hakuna pesa mfukoni, hata ile pesa mashinani hakuna, kila kitu devolution imeharibika. Mungu abariki sana. Kongoi Mising, kongoi.
Aya, very briefly, Mheshimiwa Eugene Wamalwa aseme jambo.
Bomet hoye! Hebu tusalimiane hewani, hewani, hewani. Sisi tuliambiwa hatuwezi kanyaga Bomet. Hapa ni Bomet, mumetukaribisha hapa. Kuna watu wa one term. Hebu nione one term, one term. Ai, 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 ai. Kumbe walikuwa wanatudanganya. Nataka niwashukuru sana watu wa Bomet kutukaribisha. Ninyi ni Wakenya wenzetu na Kenya ni yetu sisi zote, na tuna haki kwenda pahala popote Kenya kusemezana na Wakenya wenzetu, tusikie shida zao na tuwatetee vile tunatetea Wakenya wengine, sawa sawa. Mimi hapa nimeshangaa sana. Mimi nilikuwa kwa serikali na Bwana Ruto na Bwana Uhuru Kenyatta. Hapa Bomet tulikuwa tumesema, nikiwa waziri wa maji, tuliweka mipango ya Bosto Dam. Mnakumbuka Bosto Dam? Naambiwa hadi sasa Bosto Dam haijajengwa. Hiyo ni kweli? Hakuna maji. Tuliambiwa mna shida ya daraja, hii daraja yenu hapa, si ndio? Nimeelezwa hii daraja imeua watu wengi. Bwana Ruto aliahidi atatengeneza. Alisema hakusema? Amewatengenezea daraja. Mimi nimeambia Bwana Ruto anakimbia kule Nithi, kuna daraja kama yenu imeua watu hapa. Kule Nithi pia kuna daraja imeua watu. Nimeona anakimbia huko kupeleka mabilioni na kumbe amesahau nyumbani. Si hapa pia ni Kenya? Si Wakipsigis pia wanahitaji maendeleo? Sisi tumesema vile Rais Moi alikuwa anasema siasa mbaya, maisha mbaya. Leo tuko Bomet kuambia Wakenya wenzetu wa Bomet County, sera mbaya, maisha mbaya. Sera nzuri ni kama mvua hii, mnaona mvua ikinyesha inanyeshea kila mtu. Uwe na nyumba ya ghorofa ama nyumba ya nyasi unapata mvua, si ndio? Uwe na ekari 100 ama ekari 20 unapata mvua, sawa sawa. Ndio sababu tumesema ile sera mbaya Bwana Ruto ameleta. Sisi na Uhuru tulikuwa na Linda Mama kwa sekta ya afya. Bibi yako hapa Bomet, uwe mwana bodaboda, uwe mwalimu, uwe daktari, uwe hata polisi, bibi akienda kuzaa kwa hospitali ya serikali anazaa bure. Mnakumbuka? Hiyo ndio ilikuwa inaitwa Linda Mama, ilileta usawa. Na sasa jamaa wetu wametoa Linda Mama, wameleta kitu inaitwa sha she shi sho shu. Inafanya kazi kweli jamani? Iende siende? Sisi tumesema tunataka tushikane na jamii ya Wakalenjin. The Kalenjin nation is suffering as much as the greater Kenyan nation. Gharama ya maisha ikipanda, hii mafuta ikipanda hapa, ukienda kama Mkale utanunua hiyo mafuta ya bei ghali. Nina rafiki yangu anaitwa Kipkorir alisema, Wamalwa, mimi kuwa Mkale hainisaidii sababu ugali ikipanda hakuna ugali ya Mkale, si bei ni moja? Hakuna mafuta ya Mkale, si bei ni moja? School fees ikipanda university, watoto wenu, tukibadilisha sera ya higher education funding, ikiwa sera mbaya Kitale ni sera mbaya hapa Bomet. Kweli si kweli? Hiyo ndio tumesema next year Huyu Gachagua amekuwa deputy president, amekuwa kwa serikali. Huyu Kalonzo amekuwa vice president, amekuwa kwa serikali. Mimi Wamalwa nimekuwa waziri. Tunajua uzuri wa sera nzuri. Kibaki aliposema free primary education ilikuwa ni kwa watoto wote wa Kalenjin, wa Kisii, wa Kikuyu, wa Luhya. Hiyo ndio sera tunataka turudishe. Mtatuunga mkono jamani? Asante, Mungu awabariki, tutembee pamoja. Good sana tukutane hapa.